Wakurugenzi, my man, Mkurugenzi Minisodes. Na kama K, kabla tujaingia kwa shughuli ya leo, you know what we gotta do, man. Lazima tusukume a super shout out to our super customer of the day. Na wa leo ni none other than Rachel Muturi. Hello. Yeah. Hapo sawa, shukran sana mama. Umeingia pale umefanya mambo yako, tunashukuru. Alright. Anybody else mwenye ameingia pale akafanya shughuli, thank you very much, mnatulea sana hii town. Nashukuru pia. Kama hujui maskan ni wapi, maskan ni mkurugenzi.ke, na niliwapatia assignment nikawaambia mniandikie hapo kwa comments ni vitu gani zingine mnaweza taka kuona hapo kwa site. Tuko tayari, wakati ni sasa. Twende tuchukue tulete, bas nyi msikie fiti. Sasa very nice. Kabla sijaingia kwa hekaya, I come bearing good news. Good news. All right? Last time nilikasirika, watu wawili hapo wakakimbia na dola zao $25. $25. Sasa sababu nyinyi ni watu wa nguvu na mnanijenga, nimeamua ratiba ni ile ile. Okay? But now, badala ya kupatiana $25, nataka niipige doubling, nipatiane $50. Kuna watu wanaenda kusikia fiti. So rules of the game the same. Number one, download Sendwave. Ukisha download Sendwave, piga ile registration pale. Ukisha register, tumia promo code yangu Abel. Very important. Hii ukihata pole. Once umetumia promo code yangu, load at least $10. Number one, ndakupiga kwanza dola zako tatu because you are amazing. Then number two, piga screenshot, weka wapi? Kwa ile email yetu ya stories@mkurugenzi.co.ke. The first two people email zao kugonga hiyo email yetu, na tuangalie tuone wamefuata maagizo. $50. Hapa watu wa inaitwa nini, watu wa live mnaenda kuanguka mbaju, nyinyi ndio the first people kuona hii kitu. So ingia pale, fanya vile tumeagree, the first two people $50, kaende sana. Sasa I love it. Yeah. In case hauna habari, Sendwave mazee ni ya digital wallet ambayo inakusaidia kuhold, send and receive digital dollars. Na the reason why tunapenda digital dollars ni sababu ya ile stability, it's pegged on the US dollar. So hii fluctuations za local currency hizo hapana tambua. Hiyo hukutani nayo anywhere. Na iko available in over 100 countries, so mahali popote huko unaweza withdraw dollars zako in the currency of the country that you're in. How beautiful is that, man? Au sio? So link iko hapo, download, fanya vile tumeagree. Kula your $50. All right? That's what's up. Now, wangwana, niliwaambia last time kuna watu wanafanyiwa vitu hapa wananikumbuka. Mkuru amesema hii kitu, siku imagine nitajipata hapa. Today's story is one of those stories. Yeah? Kuna kaka yetu fulani bana, stars zake zimekuja zika align. Ni mtu ako mahali kwa kibarua ya kushikilia as anatafuta kibarua mahali pengine. Akiwa kwa hiyo harakati yake ya kibarua pale, a colleague anamwambia, mtu yangu, wewe na vile unakuwaga na skill ya IT na kuna opportunity nimeona mahali, si uijaribu? So jamaa akakuwa umeona wapi opportunity? Kuna morio wangu tulisomaga na yeye, I think, no, ama walikuwa wanafanya kazi, no, walisoma na yeye. Kuna morio tulisoma na yeye na nimeona ameadvertise mahali East African Breweries Limited wanatafuta watu wa IT. Na ile area nasikia mshahara yao si mbaya. Ingia pale jaribu. Hiyo itaweza, nipatie namba ama kitu yoyote. Jamaa akampatia email. Akamwambia rusha email, weka apply pale, weka contacts zako in case wakiona application yako waipende, si watakupigia simu. Hey, boy wetu aka nice. Akachukua email address hapo haraka faster, akaenda akapanga makaratasi fiti, akaenda akaandika email safi, akajiintroduce pale, akasema vile anataka hiyo opportunity, akaweka, akaattach makaratasi hapo na namba ya simu. Sharp, na akasenda. Sasa ni kucheza waiting game. Ana cross fingers pale, yani anaomba tu, yani si simu ikuje jo. Hey, simu haikuji. After kitu kama a day and a half, akiwa tu ametulia pale wera, tap, simu inalia. Anaangalia anaona, ni namba ya juu, so akachukua. Kuchukua ni wale wasee. Ni aje?
Tumepata application yako jo, ulikuwa umeapply job. Ah, yeah. Ah, iko sawa kabisa. Wacha tukucall in a few na some details. Jamaa akakata. But anajiuliza, walai, watanicall kweli ama hii ni ile kitu wanaambiaga tu watu bana, tutakucall alafu unakaa hapo unangoja hawapigi. Oi, Mungu ni mwema. After like 2 hours akakoliwa. Ni aje, poa, tumecheki, tumepitia application yako. But au kutuambia ni nani amekurefer kwa hii shughuli. Akasema, ah, kuna boy wangu anaitwa XYZ, anasema beshte yake ndio alimuambia juu ya hii kitu. Oh, XYZ, ni mimi ndio beshte yake. Nimejua huyo jamaa. Ah, ni mori wangu sana, tulikuwa na yeye some years back, nini nini. Ah, okay. Ah, kama ni huyo basi mambo iko sawa. Alright. So first order of business, naona kuna mavitu hauna very important. Gani? Ah, wapi ma good conduct? Sioni hizo vitu. Kuna makaratasi za HELB za kuonyesha umeclear huko, sioni hizo vitu. Unajua kuka package watu waga wanaitishwa waki apply kazi. Oh, naijua. Aya, ya, sina hiyo. Naweza, oh, sasa hauna mazena. Sasa si hivyo ndio opportunity itakutoka mtu yangu. Hizi ni vitu unafaa unajipanga, unakuwa nazo 24/7 standby. So boy akasema, walai yake Mungu, acha ning'ang'ane nipate. Nini akaambiwa uongo. Hizo huwezi. Wewe ushaijaribu kupanga tu laini ya good conduct pale uone. Ni hatari. Fanyaje? Wacha nikupatie namba. Kuna msee wangu ako GPO. Mchapie, anaitwa Stevo. Chapia Stevo, mwambie mimi ndio nimekutuma. Okay? Atakupanga fiti, then once mmemalizana we nichapie. Very fast. Akakata simu ya huyo, akapiga simu ya huyo Stevo. Stevo akashika ile pande ingine. Ehe, ni aje? Ah, popoa, nimepatiwa namba yako na I think anaitwa Karis or something. Karaoke, nani jina bigi huko, nasikia sijui ni one of the directors EABL or something. So nimepatiwa jina na Karaoke ule wa EABL. Ah, huyu ni bosi. Amesema wewe ndio utanipanga hizi ma good conduct nini nini. Oh yeah, itaweza. Ah, sasa wacha ni kunini, but kuna koga na fee. Inakoga ni 10 Gs ndio tu fastishe hiyo process. Ah, akasema sawa, 10 Gs iko fiti. Okay, no worries. Hapa kwa hii namba ndio utaweka. Wacha mimi nifanye mambo, but before akagonga gonga computer hapo, unajua jamaa anasikia kaka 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 kaka, computer inagongwa nini nini. Then akaanza kumsomea ma details. Ah, naona unaitwa XYZ. Ah, umetoka sijui wapi wapi ndio, ID number. Mpaka huyu jamaa wetu anashindwa, we, kwani system hiyo system yao ni ngori aje, iko na details zetu huko ndani? Ah, basi msee ni mlegit eh. Hii iko sawa hii. Hiyo good. Sawa, kaambia iko fiti, wacha sisi tufanye mambo yetu. Okay, sawa. Boop, akakata. So jamani kucheza waiting game. Juu hizi karatasi zinahitajika ndio ile application iko complete ndio aingie kwa orodha pale. After some time ule Steve wa GPO anamcall. Buda, ay ay ya. Ah. Mwanzo kuna mahali blunder imeingia. Ai, blunder, wapi? Sasa sijui mazee hawa wasee hapa ndani wamejuaje bana hii ni shughuli ya Karis unapiga. Unajua Karis ni big EABL jo. So watu wamejua hii ni kazi unaenda kupata, ni sure bet. Jo, sawa wamesema 10,000 kidogo haiwezi. Unakakobole hapo uifanye 15 tu apanguze roho angalau. 15 tu. Kiitishwa 18 ni kierere. 15 itakuwa sawa. Kapiga hesabu akaona, sasa 15 hiyo ni 5,000 tu itafanya nikose opportunity, hakuna haja. Ah, wacha niweke. Sawa bosi, haina mambo. Wacha niongeze hapa kwa hii namba. Weka tu kwa hiyo namba yangu, haina mambo. Chap, akaongeza 15. Pap, bas. Iko sawa. Hiyo kila kitu shwari. Hizi ma documents tutatuma. Unataka nitumie Karis direct ama nini? Okay, sawa, tuma nitamjenga. Okay, sawa. Within no time makaratasi zishatembea. Ule Karis huko director mzima wa EABL ashatumiwa. Kila kitu iko fresh nini nini. Akacall kijana akamwambia ni aje kumbe wewe ni mtu chap chap. Mambo naona iko sawa, washanijenga makaratasi, mambo iko fiti. Sasa we tulia, mimi nifanye mambo ya tulia nifanye mambo yangu. Okay, sawa sawa. Jamaa ametulia. Kidogo kidogo simu kuingia bana, ni mzee mzima. Director wetu wa EABL bana Karis ako hapo anamwambia sasa mtu yangu, you are in luck, you are in luck. Mambo yako iko sawa, kila kitu iko fresh, but kuna ngori moja. So wewe unajua bana, watu wanaandikana kazi hapa lazima pia wasikie fiti, sababu watu wanataka hiyo opportunity ni wengi. Wewe unaweza nitafutia 50 Ndio tufanye hii kitu mazee haraka faster, sure bet wewe mambo yako tumalizane by leo. Wewe nitafutie 50 yako safi, nipatie wale watu unahitaji kupatia, upatiwe barua yako, wewe uingie kazi immediately, sababu hii position lazima tuifill. Jamaa akaona hivi akasema okay, sawa sawa. Na position pale ilikuwa inalipa ngapi muungwana? Ah, hapa si ni 120 kila mwezi. 150. Kwa hivyo chwani si mbaya. Hii hata nikishakula mshahara tatu nitasahau nilikuwa nimeshatoa chwani before. Ah, iko sawa. Iko sawa mtu yangu. Wacha niitafute. Nikuwekee. Nikuwekee wapi? Ah, kwa hii namba tu haina mambo, mimi nita deal na wase wangu. Okay, sawa sawa. Jamaa akaenda akatafuta 50,000. Akakuja akatumia Karishizo. Hwa! Karishizo akasema iko sawa, wacha afanye mambo yake. Papa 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 akafanya mambo yake, then kidogo kidogo akamwambia mtu yangu, hebu angalia email wewe. Jamaa anaingia pale kwa email anapata QR code iko hapo. Scan this QR code. Akascan QR code. Kaleta barua mtu wangu. Hey, boy wetu XYZ amepata invitation letter to the great East African Breweries Limited. Wamemcongratulate hapo, kazi safi mazee, umepata hii position nini nini. Tutakupatia information nyingine in a few. Oh, so boy wetu ame nice jo. Hey, huku mambo vitu zinafanywa different. Utumiwi tu barua fua, inakuja kama QR code. Hey. Enyewe watu huku IT inafanya. This is where I need to be. Iko sawa hii. So kidogo kidogo simu ingine ikaingia. Ah, niaje safi, umechiki mambo? Eh bana, uko ndani. Uko ndani, congrats mazee. Eh, wewe mambo yako iko sawa. But sijui news utaichukuliaje? Kumbe mazee hii position walikuwa wanataka kufill ni ya Kisumu. Lakini we bana, we nimeona we ni boy mjanja bana, sasa unaenda Kisumu kudu. Na wacha nikwambie, hiyo Kisumu unaweza enda na utakaa huko. Watu before wapande rank huko. Noma, hapa Nairobi ndio vitu zina happen mtu yangu. So unasemaje, utakubali tu hiyo nini uende Kisumu ama nifanye mambo yangu hapa ubaki Nairobi? Huku utapanda hiyo ladder teke ngori. Jamaa akapiga hesabu akaona, hey, kama entry ni 150, nikikaa hii Nairobi nianze kupanda panda, si kidogo kidogo niko 400. Kidogo kidogo nishaanza kuwekea watu wetu lami hapo mtaa. Ah, we niweke Nairobi, niweke hii Nairobi. Kisumu wachana nayo. Okay, sasa iko fiti. Dakika moja tu kakata kakol tena. Chap, bas. So nimebonga na wase wangu nini nini. Kumbe siwe peke yako unataka Nairobi. Hey, watu wanaitaka mbaya. Yeah, so unaweza nitafutia kama 30,000 tuongeze kwa ile 50 ndio at least tufanye hii kitu bana, usiende Kisumu. Baki hii Nairobi utengeneze pesa yako fiti hapa. Hey, 30 eh. Hey, manze sina 30 walai. Actually ilikuwa 30, ilikuwa 50. Ongeza 50 ingine tufanye mambo yetu. Hey, jamaa kaambia uongo, haki ya Mungu hata munipige haki ya 50 siwezi pata. Ambia naelewa already, hata hiyo kutoa ile 50 umetupea already, najua huko kwa mtu wangu wa GPO ulishatolewa 50 nyingine, najua mazee ni noma. Lakini sasa unaona hiyo opportunity inatakikana na watu wengi na wako willing kutoa, in fact double hata kile tunakuitisha. So fanya aje, wacha nisikupatie pressure. Maybe hii 50 ipatikane, lakini niko sure ukijigonga gonga mfuko unaweza pata figa ya adabu kiasi. Hebu wewe jigonge gonge mfuko uniambie ni ngapi unaweza pata. So jamaa akaenda akajigonga gonga mfuko akapata 30. Akacall mdosi hapo akamwambia ni aje bosi, nimepata 30 yangu njema. Haki ya Mungu si ufanye cheza kiwewe hii 30 ichukuliwe maze. Aki nimefika mwisho, sina namna ingine. Ah, haina mambo, 30 ni sawa, at least hiyo ni something. Dakika hiyo hiyo kila kitu iko sawa, akakoliwa akaambiwa perfect, perfect. In fact, angalia email, kuna barua imekuja. Akaingia email akaona, oh yes, kuna barua imekam. So now ako required kuenda for some training. Hey, ushaingia kazi sasa lazima uingie training, then after training ingia mboka, ingia shughuli. Akamwambia, ah, nimeiona mazee, naona kuna barua nafaa kwenda training nini nini. Ah, iko sawa, iko sawa kabisa. So naanza lini bosi? Akaambiwa sasa, by the way, ulisema unakuwaga na wife na watoi wangapi? Jamaa sijai atasema story ya bibi na watoto mimi, but akajiambia, oh, maybe inaweza kuwa ni design ya ku make chances zangu better. Nikisema niko na familia yenyewe wataniconsider. Ah, akasema ni mmoja tu. Yeah, wife na mtoto mmoja. Ah, okay, hiyo iko sawa. Hiyo iko sawa kabisa. So now kabla uingie training kuna kitu mandatory lazima ukuwe nayo. Insurance.
Hatuwezi kupeleka training bila insurance, kitu kikufanyikia huko. Alafu jamaa akashindwa insurance, lakini bosi niko na my own personal insurance. Ah, okay, hiyo ni yako. Hiyo ni yako hiyo. Sasa tunahitaji yetu mazee ya kampuni mazee, just to be safe. Si ndio tunajua tunakuinsure against nini, so tafadhali cheza na insurance yetu. So ndio hii maform nimekutumia hapo. I think insurance ilikuwa ka Jubilee. In fact hizi makatawe ziko Derek weka kwa hiyo insurance lipa, then ukishalipa sasa tu organize vile sasa utaanza training, then after training ingia shughuli yako. Wangwana hapa kwa history ya insurance, boy wetu alikaa chini akajiuliza, ngoja first. Mazee nimekuwa tu nikioperate, hata si consult na mtu. Ule boy wangu mwenye tuko na yeye job ndio alinirifa hapa. Hata sijai muuliza hata once, ni aje huyu msee mna dealing na yeye, ni msee unajua, naitishwa itishwa mavitu, unaona aje nitoe? Sijawahi uliza. Hiyo story insurance ilifanya akasema wacha kabla nilipe insurance, wacha niulize ule boy wangu mwenye alinirifa nione tu. So akaenda akauliza boy wake, hey, buda, wacha nikuulize, wakati msee ana apply job kwa hizi multinationals, waga kuna story ati ndio akupeleke training lazima ujilipie insurance? Ai! Nani alisema? Asi hivyo ndio nimedhani inakuaga. Ukienda training au nunuagi insurance? Hapana. Hapana, ukienda training sasa si wewe uko kwa mikono yao. Hao already kuna insurance waga wanalipa bulk ya employees wao wote. So wewe already unafaa kuwa tu unaingizwa, wanakuongeza kwa hiyo cover bas na wewe unaendelea. Hii story ati unajilipia insurance mimi sijawahi sikia kitu kama hiyo. Walai kai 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 kai. Sawa, but akasikia aibu kumwambia nimekuwa nikitumia watu pesa mazee. Akasema wacha apige simu huko aone. Akacall jamaa. Simu mazee haishikwi. Oh no, jamaa akashika. Akamwambia, bosi, aki si ati nakukosea heshima bwana director. Hii kitu ya insurance nimeuliza uliza hapa bana, wananiambia vitu kama hizo hazikuangi jo. Uko sure hiyo ndio procedure tunafaa tufuate? Jamaa akamwambia, hey, hivyo ndio inakuwa. Kwani nani hawa anakuambia? Hapana, hivyo ndio inakuaga mtu yangu. Umepata kitu? Hapana, wacha ni consult kidogo alafu ndakuchapia. Haina mambo, we consult. Uki get information we ni call. Sawa sawa, papa kakata. Akasema hapana, wacha ni call ule mse wa GPO nimuulize, anakaa maybe anajua hizi process. Akaenda kwa huyo jamaa wa GPO pale WhatsApp, akapata kwanza haoni profile picture. Ana call, au inakatika. Akarudi tena kwa bosi, ana call, haishikwi, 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 haishikwi. At the end of the day, mteja. Waangwana, mnangoja niwaambie. Wewe ushawahi sikia director wa EABL anaitwa Karishizo? Alikipatapata. By the time the dust was settling, alikuwa amepoteza pesa zake taslim shilingi 85,000. 15 ilipotelea pale kwa mtu wa GPO. Chwani ikapotelea wapi? Pale kwa Karishizo. Karishizo akasema aongezewe 20 ingine ndio mtu asiende Kisumu. So 50 plus 15 ni 65 plus 20 85.
Ilikuwa 30 ya.
Oh, ilikuwa 30.
90.
Oh, kweli ilikuwa 30, haikuwa 20. Au, so 95,000 imeenda.
90.
Imeenda. So ameniambia Abeli, hawa ndio wase nilikuwa na deal nao, ndio hizi namba zao. Please ziweke hapo kwa TV, ndio mtu kama ashai interact na hizi namba mahali anisaidie tu nijue ni kina nani, sababu nashuku hata hizo majina wamenipatia ni fake, sababu nilienda kuangalia huyu director wa EABL hata haitwi hivi. Hey. Na sasa mi ni mtu niko na akili timamu, mbona sikufanya hiyo due diligence hiyo time tunaongea? Mbona sikuingia tu nipige tu Google search yangu safi nione hii EABL nani ndio wadosi hapo? Ai. Yani ako vizi anasikia mbaya. Na ye ni wale maboy usemaga hawawezi pigwa chapwa hii town. Hata alikuwa ananiambia, mi Abeli, mi nimekaa nikiishi nikijua mimi siwezi pigwa hii town.
Kwanza after nianze kuona stories zako na vile watu wanapigwa, mbuzi watch nashindwa, kwani hii ni ng'ombe ya wapi hii? Wewe huoni unapigwa? Guys, sasa hiyo ng'ombe ni mimi. Yeah. Zebu, bonge la zebu ndio mimi. Inauma, inauma. So namba ndio hizi. Mkipigiwa simu na huyu hii 0721, hiyo ni ya huyo Kariuki. Kuna I think hii sijui ni 28 ya huyo jamaa wa GPO iko hapo. Na kulikuwa na personal assistant somewhere wa Kariuki. Kuna namba, kuna time huyo personal assistant ndio alimkoligi, namba ndio hiyo iko hapo, anaitwa sijui ni Lucy ama anaitwa nani. Be careful guys. Yeah, unaona hata nikiwachanua bado mnagongwa tu. Haya, wacha nifungie hapo, imekuwa tu sana. Wakusikia wamesikia. Yeah, stay safe. Sasa, adios muchachos guys. Peace. All right.